24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Mkurugenzi wa zamani wa Mbozi ashikiliwa na TAKUKURU.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Ni ukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi.
Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Lushoto Kazimbaya Makweja anashikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa tuhuma za ubadhilifu wa shilingi milioni 300 zinazotokana na upimaji wa viwanja katika shamba la Mnazi wilayani humo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda TAKUKURU mkoa wa Tanga Christopher Mariba amesema Makweja alihamishiwa halmashauri ya wilaya ya Mbozi kabla ya kutenguliwa na Rais Magufuli. Amesema zipo fedha zilitolewa na serikali kwa ajili ya upimaji wa viwanja na mkataba ulikuwa shilingi 300, ambapo mtuhumiwa kwa kutumia nafasi yake anatuhumiwa kubadilisha baadhi ya vipengele. Amevitaja vipengele vinavyodaiwa kubadilishwa na mkurugenzi huyo kwani vile vilivyoitaka kampuni ya Geoplan ya jijini Dar es Salaam kuweka kiasi cha gharama kwa ajili ya tahadhari, ikiwa itachelewa kukamilisha ile kazi gharama itakatwa. Amesema kila mkataba unatakiwa kuwa na taratibu zake na Makweja kwa kutumia nafasi yake anatuhumiwa kujaribu kubadilisha vipengele, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu. Kamanda huyo wa TAKUKURU amesema kuwa mkataba huo wa upimaji ulitakiwa uanze Juni 28 mwaka 2013 hadi Agosti 28 mwaka 2018, kitu ambacho hakikufanyika hadi Disemba 3, 2018, ambapo muda ulikuwa kinyume na taratibu za mkataba na hata fedha za dharura zitakiwa kukatwa kama kipengele cha 44 kilivyoelezwa zikukatwa. Hata hivyo, amesema kasoro hizo zinatafsiriwa kuwa mtuhumiwa alitumia madaraka yake ya viongozi vibaya kinyume na kifungu cha 31 cha sheria kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa sababu hiyo imesababishia serikali hasara kwa kukosa kodi, ambayo amesema kuwa ndio sababu iliyopelekea kumzuia kwa mahojiano.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.